Ipi changamoto unayoipata sasa hivi kwenye Jahazi ukiwa kama wewe ndio leader pale?
Changamoto ya kwanza nayoipata ni kwamba tunaweza tukatoka hivi tunakwenda kufanya shows nje, sawa? Yani nazungumzia nje ya Dar es Salaam. Watu wanahitaji nyimbo za Bwana Mkubwa ziimbwe, unajua, alafu tayari mimi kama mimi ama sisi kama sisi tuna tayari tushamsikia Bwana Mkubwa hapendi na hataki nyimbo zake ziimbwe, kwa sababu ukiimba ina maana dhima ya kwake yeye, dhambi zake zote unabeba yeye.
Ana nyimbo zake hataki ya kwake wewe.
Sasa na mimi kama mimi pia binafsi, yani nitasamehewa tu, lakini riski yangu Mwenyezi Mungu akisema sasa na mimi anihamishe, atanihamisha kwa wakati wake.
Ni binadamu.
Lakini kwa sasa acha nikomae, kwamba na mimi pia nimepitia, nimesoma, sawa. Sasa siwezi, mtu ameshaongea kitu kama hiki kwamba ukifanya kitu hiki dhambi zangu mimi, dhima hii utaibeba mwenyewe.
Dhima ya kwako
Sasa mimi siwezi kubeba dhima ya mtu,
na ndo kauli yake mwenyewe.
sawa, siwezi.
Lakini unapiga nyimbo dhima yako.
Kwa hiyo huwa mara, yani si kwamba anashindwa kufanya kuimba nyimbo zake, lakini siwezi kwa sababu sitaki kubeba dhima ya mtu. Ushanifahamu? Kwa sababu dhima yangu yenyewe tayari ni kubwa na sijui kesho napokewa vipi kwa Mwenyezi Mungu.
Yeah. Bado unataka ongeze la mzee Yusuf.
Alafu tena niliongeza la mwingine. Kwa hiyo naonaga ile hicho ndio kitu changamoto kubwa inanikuta.
Unaipata kwa unakataa, unashindwa kuimba.
Nyingine ni kwamba ile labda mbona Leila yupo? Unajua? Sasa nashindwa kujibu kwa sababu sina taarifa.
Leila ameacha kabisa sasa hivi.
Ndio maana hichi siwezi kukiongea kokote pale nikajibu kitu ambacho mimi sina jibu la kujibu. Leila kama Leila sijui chochote, ila hatokei, ila sina taarifa, labda bosi wa bendi ambaye ni Hamisi Boa aseme labda Leila kwa sasa hatuko naye kwenye bendi.
Ila haji sasa hivi.
Kakwambia, kaniambia Leila haimbi.
Lakini hajasema.
Kakwambia, kaniambia, ataenda atasema. Lakini mimi kama mimi kiongozi msaidizi ama naibu mkurugenzi mkuu wa bendi siwezi kulijibu hili kwa sababu sina mamlaka nao makubwa. Ikiwa yupo mwenyewe ambaye ndo ana mamlaka kusema kwamba fulani fulani hayupo, fulani hayupo, ongea hiki, ukiulizwa sema hiki, au labda mwenyewe angenipigia tata. Kwa hivyo vitu ndo vinakuwa vinanikuta changamoto kubwa sana. Watu wawili ndo wananisumbua, mwenyewe aliyekuwa ameanzisha hii Modern Taarab pamoja na mkewe ambaye hayupo, ndo vitu ambavyo nakutana nayo changamoto za washabiki. Nyinyi mnatuibia, unajua zile zipo, unajua. Lakini mwisho wa siku mimi wanaongea, jamani, tumekariri sana Watanzania, yani tumeishi katika maisha ya kukariri.
Yaani mpaka mtu fulani aimbe.
Yani kwamba bila fulani kwamba au tuseme bila ya Khadija Kopa Ogopa Kopa hakuna kitu.
Haipo eh.
Wakati Ogopa Kopa ukiangalia kuna watu wanaimba pale. Sasa kina Aziza, kuna Hasani Ali, sio kuna kina nani Samira wapo.
Kuna Black Kopa
Eti watu wanakuambia bila Isha Mashauzi, Mashauzi hai kitu tofauti.
haimbi.
Yani ni kitu tofauti ambacho Watanzania.
Siku moja Isha alikataa kurudia wimbo kwa sababu aliuimba mdogo wake Saida, akaimba ule mama nipe radhi.
Yeah.
Kwa hiyo alivyokuja watu wakataka aimbe yeye. Nani kama mama nafikiri.
Yeah, nani?
Akasema kwani haijaimbwa? Imeimbwa na Saida. Sasa basi aliyeimba imetosha. Anakataga vitu kama hivyo. Kwa hiyo unasema kwamba sio bendi, sio mtu.
Bendi sio mtu. Kwa sababu ingekuwa bendi ni mtu, ina maana hata hapa sisi tulipokuwepo tusingeweza kupata washabiki zaidi ya 200 300. Kwa maana bendi kama ingekuwa ni mtu, ina maana watu wasingeelewa Amigo anachokifanya kupitia Jahazi Modern Taarab. Kwamba wangejua asingeingia hata shabiki huyu, lakini kuna baadhi ya watu akili zao tayari zisha change kwamba wanajua mziki sasa hivi ni mtu anafanya nini. Na kweli ukiangalia tunaofanya mziki sasa hivi wa sasa hivi ambao tunajaribu kupigania mziki, yani ni watu ambao hatukutegemewa ama hawakutegemewa. Ukiangalia kama Diamond, ukiangalia kama mtu kama Alikiba, sawa, ukiangalia kama watu kama kina Rayvanny, sawa, wako katika tuzo kubwa ambazo wapo. Watu kama kina Vanessa, kina Dayna Nyange wapo katika tuzo kubwa. Wakati kipindi hiko tayari Bongo Flava ilikuwa nafikiriwa Juma Nature, Professor J, sawa, kina labda AY, kina Stara Thomas, labda Sister P, kina Rapi, kina ZB, kipindi hiko unajua, lakini ndo watu ambao kina MB Dogo wa Latifa zilipendwa, umeelewa?
Wakati umekumbuka zamani. Kina MB Dogg yupo wapi? MB Dogg wa Latifa.
Kwa hiyo ni kwamba ni watu ambao walikuwa wamewekwa hivyo, lakini sasa hivi ukija kwenye taarabu unamwangalia Amigo, sawa, unamwangalia labda Hasani Vocha, unamwangalia labda Mwenye Mkuu, Hama Q, unamwangalia labda tuseme nani sijui na wengine ambao kina Thabiti anapiga kinanda, achana hao.
Kina Thabiti huyo sema hivyo.
Tunaongelea wale anaimba nini bwana ule?
Anaimba imba naye kidogo.
Anaimba anazingua tu, ana chochote.